Hiyo mkutano ya kesho yenye imeitwa hiyo ya BG kule KICC, mimi mwenyewe siwezi attend kama vile nilivyosema wiki mbili iliyopita. Kwa wajumbe wengi, mimi ninaweza kuwa niko katikati hapo kwa sababu mimi niko na miaka 39 ama 40, lakini siwezi ruhusu mtu yote kunitusi. Ya pili, nataka niseme kuongezea vile rafiki yangu amesema hapa, sisi tumepatia rais wetu mkono wazi afanye mabadiliko yoyote anataka kufanya. Haina maana yoyote kuita BG, haina maana yoyote kutoa watu huko Garissa, kutoka kule Eldoret, kutoka kule Bungoma, kutoka kule Lodwar, wakuje waende wa attend mkutano ya matusi. Sisi tunataka tueleze rais, kwa sababu alituambia anataka awache legacy mzuri. Sisi tunamuunga mkono abadilishe mawaziri, abadilishe kila kitu yenye anataka, kwa sababu yeye alishatuonesha kwamba we are not stakeholders wa Jubilee. Kuhusu mtu unastahili kusema nani ata attend na ata attend. Mimi nilisema mimi siwezi attend. Na vile umesikia vile Kimani vile amesema yeye hawezi attend kwa sababu tuko na sababu zetu, kila mtu ako na sababu zake tofauti tofauti. Na kila mtu anaona mahali yenye anaona kumekosa heshima. Eh? Kwa sababu kwa nyumba yoyote kama baba hawezi ongoza nyumba, hiyo nyumba itaanguka. Eh? Ndio unaona kasoro iko kwa hii manyumba mingi, unashindanga mbona watoto wanaharibika, kwa sababu ni baba ako na kasoro, sio mama. So sisi tuna feel kama baba wa Jubilee alipotea barabara, so si hatuendi.
Na hiyo tunasema kesho mimi siendi, kwa sababu nataka kukumbusha wananchi wa Kenya, na munisikie mzuri, na sitakosa aibu kwa kusema ukweli. PG yetu ya kwanza ile tulienda baada ya kuchaguliwa, alifuruga sisi na akaambia sisi, akatukana sisi kitu. Huwezi kunitukana na mama yangu mimi, huwezi kunitukana na mama yangu. That's the worst word you can tell me. Tukanyamaza, tukaenda na akatuambia tutoke. The next PG tulikuwa tumeomba Mungu hii ya juzi. Mimi nilikuwa moja, nilikuwa completely the following day I was sick. Nilifikiria atakuja ya kuweka watu pamoja, kuzungumza lugha ya heshima, ili aulize hii vita inaendelea kati ya pande hii na pande hii, tufanye ceasefire sisi wote, tufanye kazi pamoja. Lakini pia hiyo pia alikuja matusi na kutuambia si washenzi, sijui mambo ya 2022, sijui nini. Baada ya hiyo akatuambia alifunzwa na mzee mmoja alikuwa rika baba yake, kisu ikitoka kwa njora urudi na damu na nyama. What is a threat? Hiyo ni threat, hiyo ni statement ya rais kusema namna hiyo kweli? He cannot say that. Sasa atuite tena PG ata ya collation. Tulikutana lini ndio tuwe na watu tumeleta tukue collation pamoja? We have no problem with him. Let him do what he, na hakuna shida. He is the president.